TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo.
Unavyoona mzungu amependeza, ilikuwa siku ya wakina mama duniani na leo ametokelea tofauti, basi utakwenda kumsikiliza. Men hva heter du først?
Til Lepa.
Leba. Hyggelig å se deg. Jeg ser jo at du er fint kledd. Var det planlagt, eller hvordan var det? Og hvordan det følte seg om å ta sånne afrikanske klær?
Det føles veldig bra.
Ja.
Det her er første gang jeg har det på, så ja, jeg fikk lånt.
Er det første gang?
Så nei, det er veldig fint.
Ja. Ja. Men er du fornøyd da å gå med den, eller hvordan folk hadde tolka og har sagt? Har du fått noen kommentar?
Ja, jeg tror jeg har fått veldig mange kommentarer.
Ja, blant annet. Noe som var positive eller negative?
Ja, bare positive.
Ja, få høre noen positive, da.
Ja.
To for eksempel, hvordan folk har sagt.
Ja, at det ser veldig bra ut. Det var veldig fint.
Ja, ja.
Og
For meg selv, jeg var jo imponert å se hvordan disse klærne har tatt på deg, og hvordan du så ut med dem. Jeg kunne ønske at du går med dem hver eneste fest, da, hvis du føler deg fornøyd med det.
ja, nei, jeg skal dra i Afrika i sommer, og så skal jeg kjøpe masse.
Wow, og hvor har du tenkt å dra?
Zambia, Sør-Afrika, Zimbabwe, overalt.
Wow. Overalt. Nei, vi ønsker deg, ja, velkommen til Afrika. Og jeg sjøl er jo fra Tanzania, da, og det er der jeg er. Men vi grenser med disse landene som du har nevnt, da, så velkommen. Veldig trygt, og kose deg masse i hvert fall.
Takk. Tusen takk.
Yes, det var hyggelig å se deg og høre fra deg igjen.
Tusen takk.
Jo, takk, takk. Kos deg videre. Asante sana. Kama mnavyoona wamama wamependeza kweli. Labda alikuwa mama ambaye amemfanya mzungu apate kitenge.
Anakwambia
Ngoja tusikie mama ambaye alisababisha mzungu apendeze.
kwa sababu tulijua sema tutakuwa na hii feti, kisha nikamwelezea mtoto wangu nasema tutakuwa na feti ya bamama, tutaenda kucelebrate bamama. Kisha nikamuuliza kama anaweza kuya, kisha akasema anaweza kuleta mpenzi wake. Nasema ya unaweza kuleta mpenzi wake. Kisha jana magharibi nikaona tu akakuja, mama namleta kwa pime mavazi.
Wow.
Nasema mavazi kani, nitampasha mavazi kani. Kisha nikaenda tu nyumbani natosha, nasema pima hii. Niliona tu kwamba sema hii itampendeza. Kisha akapima nikaona akapendeza sana. Kisha alipenda wakati alipima ile akaipenda akafurahiwa. Nasema kumbe utatumia hii, njoo mara yako ya kwanza kutumikisha manguo ya Afrika. Na mimi naona anapendeza sana.
Asante sana. Mimi mwenyewe nilifurahi alivyovaa nguo na nguo zimempendeza kweli. Na nimemwambia kwamba akiendelea kuvaa hivyo kila fete atakuwa ameua kabisa, na maana watu watamfurahia sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, na amependeza. Kwa hiyo endelea kuimarisha tu, endelee kuvaa hizo nguo na nguo zinampendeza tu.
Yeah.
Unaona alivyopendeza.
Na inakuwa manguo sana ya heshima, mtu akivala anatoka nje naonekana heshima sana.
Ndio, ndio.
Tunashukuru Mungu, feti yote ilipitikana mzuri, tunafurahi na chakula vyote vilipitikana mzuri. Roho ya Mungu ilikuwa pamoja nasi inatuongoza, tunashukuru Mungu sana.
Asante sana na kushukuru tena na uwe na siku njema.
Amen. Mungu amebariki na Mungu.
Amen.
Amen.
Hii ni Swahili Gospel TV kutoka hapa hapa jijini Oslo, Norway. Kama mnavyoona wamama wamependeza kweli na tunaendelea kumsikiliza mmoja baada ya mwingine. Basi ngoja tusikilize neno moja mama msamani. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amen baba yangu.
Ndio, leo niliona wewe ulikuwa kwenye mambo mengi tofauti tofauti na umecheza sana.
Ndio vile.
Siri ilikuwa nini? Kwa nini unaona furaha ilikuwa ya tofauti kidogo?
Ya furaha ya leo tulikuwa ndani kwa sababu ya siku ya leo ni siku ya wamama. Tunafurahi kujua kama sisi tunakuwa na ile free head, tunakuwa na freedom. Wamama wanakuwa na ile liberté ya kujiexprimer, liberté ya kutumika, ya kufanya kitu chochote, na wamama wanakuwa natusikia na shi wanatupatia na shi wakati ya kutusikia. Ndio furaha tulikuwa nayo. Malgré kwetu kuko napita vitu ya mingi mingi vya kuachana, tuko na furahi nao pamoja, tuko nalia nao pamoja, lakini hii siku ya leo inafanya ke tukumbuke wamama wote, tupatiane nguvu, tushirudie nyuma, na bale beko na viole na bale beko na kata mamigulu mamikono bashibakie nyuma, bashimame malgré ile handicap banakuwa nayo.
Hapa tupo Montesrud, Søndre Nordstrand Bydelen jijini Oslo. Lakini kulikuwa wamama watu wa Kongoleze ambao walipata information kwamba hapa ndio fete itakuwa, ama kuna timu tu moja ambayo ilipata information, kwa sababu sio wote ambao wanaishi hapa Oslo na sio wote ambao wameonekana leo. Shida ilikuwa nini?
No. No. Ni kwa sababu paske kulikuwa group ingine ilikuwa ku Drammen, ingine ilikuwa ku Sarpsborg na hapa Oslo tulifanya na sisi. Sasa kulikuwa ilipasha tufanye isi hapa madati ya kuachana, mais lakini kwa kama mars. Sasa vile bale ba Sarpsborg wanafanyaka kila le 8 mars, alors ilishinda kusema shibi tukasha kamata hii salle, tutafute tena date ni ashiko kuweza kuchanger. Ndio kama tunapatikana hapa kidogo, lakini ilikuwa sha kwenda Muyumbi, ilikuwa sha kwenda fasi yote.
Okay, ina maana kuna baadhi ambao walikuwa Drammen leo leo, Sarpsborg hivyo hivyo na hapa hapa Oslo hivyo hivyo.
Leo ya ndio na hapa Oslo.
Okay, hapo nimeelewa sana. Basi nakushukuru na Mungu azidi kukubariki.
Asante baba yangu, na mimi nashukuru sana.
Ndio. Merci sana. Hii ni Swahili Gospel TV na tupo hapa hapa kama mnavyoona, mambo ni mazuri, mambo ni furaha kabisa.
Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.